Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Mungu kupata ushindi siku ya leo. Ni mechi kwa ujumla ilikuwa ni ngumu. Ukiangalia mechi ya Dodoma Mji ilikuwa ni nyepesi kuliko mechi tuliyopata leo. Ni mechi ilikuwa tafu na hii imetunoa kwa ajili ya mechi inayokuja kombe la shirikisho barani Afrika. Yeah.
Tuzungumze kitu ambacho leo kilikuwa kimeshika kasi katika mitandao ya kijamii kuhusiana na timu zote hizi mbili, Simba na Yanga, pamoja na uongozi kuitwa katika kikao kizito ambacho kimefanyika chini ya Waziri Mkuu Palamagamba Kabudi. Tuzungumzie kwanza.
Kitu kilichofanyika leo, kwanza kuna wahuni leo wameenda uwanjani, wanataka watu wanadai pointi 3 nje ya uwanja. Yanga si wataelimika, wataelimika lini? Mtendeje nje ya uwanja afu nalalamika eti wanataka pointi 3? Eti wanataka kukataza maamuzi ambayo yatafanyika ndani ya vikao. Kwamba maamuzi yatakayofanyika ndani ya vikao eti hawayataki. Wanakataa kama nani? Wakati serikali iko pale, waziri husika yuko pale, ambaye ameenda pale kwa ajili ya kutoa maamuzi. Kwa hiyo tunategemea baadaye maamuzi yatatolewa kwamba mechi itakuwepo. Na siku ya mechi itakuwepo na game itachezwa. Game lazima ichezwe. Kumbuka wenye mpira wao kafu wao wanataka mechi ichezwe. Hakuna mechi, hakuna sasa hivi kupata pointi za mezani, ishapitwa na wakati. Sasa hivi ni mechi lazima ichezwe. Kwa hiyo Yanga wajiandae kwa ajili ya mechi. Na sisi tunataka waendelee hivi hivi, waendelee na kelele zao za kusema kwamba dabi haichezwi. Sisi tunasubiri tarehe ya dabi, mechi ichezwe ya.
Pamoja na Engineer Said amesema wao wameitikia wito.
Hakuna cha engineer, nisikize ninachokuambia mimi. Mechi hii inaamuliwa na serikali. Serikali ndio wenye vilabu vyao. Kwanza watu hawajajua tu. Simba na Yanga za serikali. Sisi tumeazimwa tushangilie tu. Wao ndio wanaamua mechi ichezwe au isichezwe. Yeye engineer nani kwenye nchi hii? Hii mechi hii lazima itachezwa. Hii mechi itachezwa. Ameazimia, yani yeye wamemwazima yeye kushiriki kuwa kiongozi wa Yanga Afrika. Lakini sio kusema kwamba yeye ana maamuzi ya kusema eti mechi nani dabi isichezwe. Hana uwezo huo na maamuzi hayo hana. Mechi tarehe itapangwa, maana serikali leo ilikuwepo, tarehe itapangwa na mechi itachezwa, na mechi ikichezwa Yanga atakufa. Huo ndio ukweli wenyewe.
Serikali haina mamlaka.
Serikali ina mamlaka. Mpira mwenyewe mjajua wenyewe lazo lenu. Kafu wanachofanya hivi, nchi husika ikiwa huru, nchi husika ikiwa tayari ni mwanachama wa Kafu, wanatambua uongozi uliopo ambao ni wa serikali. Bila uongozi wa serikali kuwepo, FIFA haiwezi kuwepo au CAF haiwezi kuwepo. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba hivi serikali leo kukaa na wale watu wanakaa bodi ya ligi pamoja na TFF upande wa Simba na wa Yanga wakubaliane tarehe ya nini? Tarehe ya mechi. Ila sasa kuna wahuni wamekuja eti nje ya uwanja wanasema hivi, hata mkipanga tarehe hatuchezi. Wao wanasema kama nani? Timu za watu za serikali?
Mashabiki wa Young Africa.
Kama nani? Timu za serikali hizi. Wao ndio wanaamua game ichezwe au isichezwe. Kwa hiyo watu wa Yanga Afrika wategemee kwamba game tarehe itapangwa, wasipokuja Simba atapata pointi 3 kama ulivyoona National Zamalek. Simba anakuwa bingwa, biashara imeisha yeye.
Injinia anasema ya kwamba yuko pale kwa ajili ya kusimamia vile ambavyo wanachama wa Young Africans wamemtuma, na msimamo wa wanachama ni kwamba hawachezi. Hili labda haliendi kuibua mizozo zaidi ambayo tunatamani kuiona ikiondoka kwenye soka letu.
Mizozo, hata waibue mzozo, watu watafuata sheria. Kwanza referee alienda uwanjani ili sasa Yanga adai hizo pointi 3. Mechi iliahirishwa na bodi. Bodi wana mamlaka kuahirisha mechi. Mechi ile iliahirishwa. Sasa wewe unaenda kudai nini? Kwa hiyo Yanga wanaonekana kwamba labda wana matatizo yao mengine binafsi. Ila mimi Yanga siwashangai kama waliweza kutoa basi hapa wakaenda nalo Bunju. Kama Yanga wamekupeleka basi uwanjani timu icheze wakati wanajua mechi imeahirishwa. Mimi Yanga siwashangai.
Kwa hiyo hiki ambacho amekifanya leo wanachama wao kwenda pale katika
Ni vitu ambavyo sisi hatushangai. Yanga hawajaanza mambo yao. Sasa kama watu kwenye klabu wanaanzisha supu, inachomoka kuona duniani. Klabu inaanzisha supu. Kwa hiyo kama vitu kama hivyo wanifanya, ni vitu ambavyo vinaambiwa nje ya mpira.
mpira ni burudani, mchungaji, mpira ni burudani.
Burudani wapi na supu inaenda wapi? Umekuona wapi duniani supu inanyuka? Unasema?
Hekima na busara.
Hakuna cha hekima, yani ni kufuata sheria tu. Bodi ya ligi waliahirisha mechi, mechi tarehe imepangwa, biashara imeisha. Kwa hiyo wana Simba wala wasio na wasiwasi. Tarehe itapangwa na Yanga wakija tutawabonda kama kawaida na Simba atakuwa bingwa mwaka huu. Wao hata wakwepe. Mimi Yanga nawajua. Vurugu zote hizi Yanga wanataka kukwepa kwamba Simba, kwa sababu washachungulia kwamba Simba anaenda kuwa bingwa. Tufanyaje? Tufanye vurugu. Mfanye vurugu, msifanye vurugu, Simba bingwa mwaka huu.
Ama matamko ya wazee jana yamewatisha.
Hakuna, hujanielewa. Hata kama jana wazee wa Simba wasingezungumza, hata wasingezungumza, mwaka huu Simba ndio bingwa kombe la NBC. Yanga ishachungulia, ishaona. Nifanyaje? Nifanye vurugu. Vurugu ndio Yanga ambao wanaifanya sasa hivi. Uwanjani sasa unafuata nini? Pale nje kuna vijana wamejaa pale. Eti wanaosemeje, wanasema sisi hatukubali tarehe kupangwa. Kama nani? Wanazungumza kama nani? Hii nchi hii ina sheria, nchi hii ina kanuni zake. Sheria kama nchi kama ina kanuni na sheria zake, ni lazima zifuatwe. Wamejazana pale uwanjani, vijana pale, alafu injinia kasha kioo eti anawaambia endeleeni hivyo hivyo. Endeleeni hivyo hivyo. Tarehe itapangwa na serikali, Mechi itachezwa, kama Yanga atakuja uwanjani, Simba atapewa pointi 3. Hiyo tegemeeni. Na mimi niwaambieni sasa, mtembee na hii. Tarehe itapangwa, Yanga ataenda, Simba atapewa pointi 3.
Mchungaji, kwa hiki ambacho unachokisema kwamba injinia amefungua kioo na kuambia wanachama waendelee, injinia yupo nyuma hiki ambacho anakifanya na Yanga.
Kwani yeye haoni? Kwani vyote? Kwani yeye haoni? Anaona kabisa watu wa Yanga wanafanya uhuni. Ule ni uhuni wanaofanya. Huwezi ukaenda uwanjani wakati unajua maamuzi yanatolewa na serikali. Ukaenda uwanjani pale unashinikiza eti kusema kwamba pointi 3 sisi tunataka za mezani. Kwa lipi? Kwa sheria ipi? Upewe pointi 3 kwa sheria ya nani? Kwa hiyo Yanga wanaichanganya wao wenyewe. Lakini ndio kama hivi, mimi Yanga mimi siwashangai. Kama Yanga walikuwa na uwezo walipeleka basi Bunju. Yanga mechi imeahirishwa kapeleka basi uwanjani. Mimi nitashangaa leo Yanga kwenda uwanjani pale. Eti wamecheza na pale nje wamevaa fulana, sio nani kazichapisha afu yangu.
Mchezo
Wasema hatucheze, wacheze na nani? Tarehe itapangwa, Yanga kama hatakuja, Simba atapewa pointi 3 na Simba anachukua ubingwa. Yanga washachungulia, wakajua Simba hii akina Mpanzu hii hatuiwezi. Tufanyeje? Tuanzishe vurugu. Mbona wamekuanzisha vurugu sio 2018 hivi hivi? Yanga sisi tunawajua vizuri. Tukisema hivi Yanga tunawajua. Yanga washazidiwa wanaanzisha vurugu.
moja ya kauli ya mashabiki wa Young Africans wanasema kama viongozi wa Young Africans watapeleka timu uwanjani tarehe ikipangwa na bodi ya ligi, viongozi wajiuzuru.
Vurugu. Hiyo ni mbwembwe tu. Kwa nini nakwambia ni mbwembwe? Yanga walituaminisha sisi kuhusu Morrison. Wana rudisheni nyuma. Kuhusu nani? Morrison, kwamba Morrison mikataba yake imeenea mpaka mwanasheria wao watu wakaenda kushinda pale TFF kama mnakumbuka, wakapigwa chali. Yanga wamekutuaminisha kuhusu Kagoma kwamba Kagoma ni mali ya Yanga na mikataba yote wanayo, wakapigwa chali. Yanga wamekutuaminisha sisi kuhusu Ngoma kwamba shamalizana nao, wakaja wakapigwa chali. Sasa leo utawashangaa Yanga kwa hilo wanaong'ang'ania. Sasa Yanga sisi tunawajua vizuri toka siku nyingi. Ni watu wa bla bla. Timu ya mpira Tanzania ni Simba. Yanga ni timu ambayo ilileta uhuru ikibidi, kwa sababu Yanga aliamua alete uhuru. Baada ya kuleta uhuru ikibidi Yanga ivunjwe. Si kama harusi. Harusi ikishapatwa kamati. Baada ya harusi kamati inafanyaje? Inavunja kamati.
Mchungaji, kwa kumalizia, labda mchezo wa leo umemalizika.
Sasa mpaka leo ndio vituko tunaviona hivi. Tunaona vituko ambavyo si vya kimpira. Uwanjani mnafuata nini? Mimi kitu kimeshangaza sana. Eti wanasema tunataka point 3, utapewa na nani? Kwa sheria ipi? Wamejazana pale mpaka sasa hivi wako pale, wanasema hatutoki hapa mpaka tuambiwe kwamba pointi zetu 3 tutapateje? Kwa nani?
Mchungaji, mchezo umemalizika. Joshua Buda Mutale anaonekana kuwa
Bado ila Yanga hujanielewa. Mimi nao watu. Nasemeje wamefuata nini kule?
Mchungaji, timu inakwenda Misri mchungaji.
Kwa sababu ipi? Unachukua nakwambia hivi, hujanielewa.
Timu inakwenda Misri mchungaji.
Kule mambo ya Misri kule achana nayo. Mimi hao watu wanashangaza, watu wa Yanga Afrika.
Na au sio mazoea mchungaji?
Wanatuharibia mpira wetu. Si ndio nakueleza mimi kwamba hivi Yanga mimi siwashangai kwa mavituko ambao wanavifanya kwenye nchi hii.
Na sisi tumekuelewa mchungaji, tumekuelewa.
Mmenielewa mpaka hivyo? Ah, twende kwenye game, twende kwenye
Timu inakwenda Misri. Mpanzu anatoka kama anachechemea hivi. Labda iwatishi hivi.
Hapa hakuna mchezaji aliyeumia. Kwanza uelewe namba 1 hiyo. Pili, bwana mdogo yule namba 5 kashapona.
Shemalon.
Chemaloni. Si umeelewa?
Umemwona juu pale?
Kipa kama kawaida ulimuona? Ulimuona bwana kwa timu ya na Uganda. Timu imeenea. Kwa hiyo sisi tunategemea mechi ya marudiano Simba kule atatoa, mimi ninavyojua mimi. Simba kule atashinda 2-1. Hii tembea nayo.
maono yako
Simba atashinda 2-1. Dar es Salaam hapa Simba atashinda goli. Simba akaenda robo finali.
funga nani?
Sasa uliza nusu.